Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa TBC1? Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika kipindi maalum kabisa kinachohusu wakala wa huduma ya ununuzi serikalini, yani GPSA. Na katika kipindi hiki tutapata maelezo kwa kina kuhusu nini GPSA, shughuli zao wanazofanya, huduma wanazotoa na pengine hata mahali ambako wanapatikana. Na humu studioni niko naye Bwana Mwakiselu Mwambange. Yeye ni mkurugenzi wa uendeshaji kutoka GPSA makao makuu. Vile vile ninaye Bi Devota Mponzi, yeye ni kaimu meneja wa GPSA mkoa wa Songwe. Na ninaye pia Bwana Prisley Muro, yeye ni meneja wa GPSA mkoa wa Mwanza. Karibuni sana.
Asante sana.
Na anayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako na mtayarishaji Veronica Bisendo. Na kusii tuwe wote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana. Unaweza ukawa unajiuliza labda GPSA ni nani? Shughuli zake ni zipi? Na je, labda anapatikana wapi? Kwa kufahamu hayo na mengine mengi, tumkaribishe mkurugenzi wa uendeshaji Bwana Mwakiselu kwa ufafanuzi zaidi.
Kwa kifupi, GPSA ni Government Procurement Service Agency, yani wakala wa huduma ununuzi serikalini. GPSA ni taasisi ya serikali iliyokuwa chini ya Wizara ya Fedha. Taasisi hii imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya wakala namba 30 ya mwaka 1997. GPSA ina majukumu yafuatayo kulingana na uanzishaji wake. Moja ni kuhakikisha inatoa huduma ya vifaa pamoja na mafuta katika taasisi za serikali. Lakini pia GPSA ina huduma ya ugomboaji, uondoshaji wa mizigo katika maeneo ya bandarini, viwanja vya ndege pamoja na mipakani. Lakini GPSA pia ina huduma ya kufanya tunasema zoezi la kuratibu upatikanaji wa zabuni na watoa huduma wa vifaa na huduma mtambuka. Lakini pia GPSA ina jukumu la ununuzi wa magari ya serikali. Lakini lingine, GPSA inatoa huduma ya ushauri katika maeneo ya ununuzi na ugavi kwa taasisi za serikali. Hayo ni majukumu ya GPSA kwa kifupi ambayo yako rasmi kwa mujibu wa sheria ya uanzishaji wa GPSA.
Nikija kwako Bwana Prisley, eneo la ununuzi wa umma ni moja kati ya maeneo ambayo yana matumizi makubwa sana ya bajeti ya serikali. Sasa je, nyie ni kwa jinsi gani GPSA mmejipanga katika kuokoa labda fedha ambazo zingetumika kwa matumizi mengine, au labda pengine tayari mmeshaweza kuokoa fedha ambazo zingetumika tu ndivyo sivyo?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kama unavyotaka kufahamu ni namna gani GPSA imejipanga katika kuokoa fedha ambazo zinatumika kwenye matumizi hasa eneo la ununuzi, au ni nini ambacho kimefanyika kama matokeo ya utekelezaji wa hili jukumu ambalo serikali imetuamini na imetupa. Na kwa faida ya watazamaji ni kwamba GPSA hili ni jukumu mama. Ni jukumu mama toka iliyokuwa bohari ya vifaa ya serikali mpaka ilipokuja kuzaliwa GPSA mwaka 2008. Ni jukumu ambalo tumeaminiwa na serikali na tunaendelea kuishukuru serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuamini katika hili ambalo tunalifanya. Kwa upande wa kujipanga kwetu, tumepewa jukumu katika picha mbili. Moja, kuna sehemu tumesimama kama duka la serikali. Na kuna sehemu nyingine ambapo tumekaa kama daraja. Hizi njia zote mbili, au mazingira, taswira hizi mbili zote zinasimamiwa na sheria ya ununuzi wa umma, sheria namba 7 ya mwaka 2011 na kanuni zake za 2013 na maboresho yaliyofanyika 2016. Sasa kujipanga kwetu, moja ni kutoa huduma iliyo bora. Iliyo bora kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa miongozo ambayo ipo, ambayo inasimamiwa na PPRA. Lakini vile vile uadilifu kwenye eneo hili, uweledi ni maeneo ambayo tumesimamia sisi katika kutoa huduma. Kama ambavyo mkurugenzi alitangulia kusema, tumebadilisha na mifumo ya uendeshaji. Siku za nyuma tulikuwa tunatoa huduma masaa 8 tu, toka saa 1:30 mpaka saa 9:30. Lakini kwa sasa hivi kwenye eneo la huduma ya vifaa na mafuta Tunatoa huduma upande wa mafuta masaa 12 siku zote 365. Kwa hiyo ni namna ambavyo tumejipanga kumhudumia mteja. Lakini vile vile tumempa fursa mteja. Kwa mfano akiwa Mwanza anataka kusafiri kwenda makao makuu ya nchi Dodoma, ama anataka kuja Dar es Salaam, sio lazima, hakuna sababu ya mteja kutembea na fedha kama imprest. Ofisi yetu ya Mwanza itamuunganisha na mikoa yoyote ile ambayo atapita kwa ajili ya kupata huduma ya mafuta. Tunajaribu kupunguza matumizi yasiyo sahihi kwenye eneo hili ili kumruhusu taasisi ya serikali iliyoko Mwanza iweze kupata huduma moja kwa moja katika hii mikoa mingine ambayo atakuwa anafika bila kuwa na ulazima wa kuwa na fedha. Lakini sehemu nyingine, mkakati mwingine tulionao katika eneo hili la ununuzi ni kuhakikisha tunawaunganisha wafanyabiashara, tunawaunganisha wajasiriamali wa Kitanzania ili waweze kushiriki kwenye ujenzi wa uchumi wa serikali yao, uchumi wa taifa lao. Tunafanya vipi? Tunao kifungu namba 56 kanuni ya 131 ya sheria ya ununuzi wa umma umetupa mamlaka ya kuratibu zoezi la wazabuni wanaotoa huduma ya vifaa mtambuka serikalini, ambao kazi hii tunaifanya leo ni mwaka wa 10 toka mwaka 2009. Kwa mfano kwa mwaka 2018 19 tumetoa orodha ya wazabuni ambao wana mikataba na GPSA kwa ajili ya kufanya kazi na taasisi za serikali zaidi ya 10,000. Tofauti iliyopo sisi na mifumo mingine ambayo ilikuwa inatumika awali kabla ya kupewa jukumu hilo miaka 10 iliyopita ni kwamba tumejenga mazingira rafiki ya kuwezesha wafanyabiashara na wajasiriamali wa Tanzania kwa namna yoyote, awe mmoja ama wawe kikundi au iwe kampuni, waweze kushiriki kwenye uchumi wa nchi kwa kufanya biashara na serikali. Kwa hiyo ili mradi tu awe na sifa mbili kubwa. Moja, awe ni mlipa kodi, awe anatambulika na mamlaka ya mapato TRA, awe na TIN number. Lakini la pili, awe na kibali cha halmashauri au mamlaka husika kutokana na bidhaa ambayo anataka kuiuzia taasisi ya serikali. Kwa hiyo tumejenga mazingira rafiki kwa kuhakikisha ili kundi kubwa linafanya kazi na serikali. Kusudio la serikali na kusudio lolote kwenye ununuzi wa umma ni thamani ya shilingi kuonekana katika kila ambacho kinatumika. Kila fedha ya mlipa kodi wa Tanzania inayotumika, thamani yake ikapate kuonekana. Ndio kusudio lolote ile la ununuzi wa umma. Kwa sisi kama GPSA katika eneo hili tumetekeleza wajibu wetu ipasavyo. Na ziko taarifa za kimaandishi na takwimu ambazo zipo za kudhibitisha kwamba kwa jukumu ambalo tumepewa maeneo kadha tumeweza kuokoa fedha. Kwa mfano, ununuzi wa magari kwa pamoja, kwa takwimu tulizonazo tu kufikia 2018 kwa mwaka wa fedha 18 19 tumeokoa zaidi ya bilioni 4.7 kwenye eneo hilo. Tofauti na endapo kila taasisi ingeondoka ikaenda ikanunua gari yenyewe kwa kupitia mzabuni mmoja mmoja. Kwanza zile gharama tu za kawaida za mchakato zile mpaka ulipate gari zinaweza zikawa ni robo ya kupata lile gari. Kwa hiyo hapo iko hatua hiyo ambayo tumeifanya. Ukirudi kwenye upande huu wa ununuzi ununuzi wa vifaa na huduma mtambuka, upande wa wazabuni, zaidi ya 63 bilioni zimeokolewa kwenye eneo hilo. Na tunaposema kuokoa fedha, sio tu katika kile kinachonunuliwa tofauti, la hasha. Ni ule mchakato mzima kuanzia maandalizi ya hitaji mpaka unapopata hitaji. Hicho ndicho tunachokizungumza, na ndivyo utaratibu mzima wa kununua kwa mujibu wa sheria na miongozo iliyopo ya ununuzi inavyotaka. Sasa kwa sababu tumepewa jukumu hilo kama GPSA, sasa tumeconsolidate hiyo kazi, tumeikusanya sehemu moja. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kazi yote inafanyika. Kwa hiyo inapunguza gharama zile ambazo taasisi nyingine ingezibeba. Ndizo ambazo zinaleta hii tarakimu au figa ya 63 bilioni na pointi.
Lakini naam,
Na je, labda nikukatisha kidogo hapo. Labda kwa taasisi fulani inahitaji kitu fulani, inakuja kwenu, inaambia kwamba tunahitaji kitu fulani, nyie ndio mnaenda kufanya manunuzi.
ndio.
Inachukua muda gani kwa hii taasisi kupata lile hitaji lake? Kwa mfano ameagiza chaki, inachukua muda gani kwa nyie GPSA kuhakikisha kwamba chaki zinafikia ile taasisi kwa muda na ambao wamekusudia?
Ndio. Asante kwa swali zuri na ni la uelewa. Inamchukua siku moja tu endapo atakuwa amekamilisha utaratibu wa malipo. Akiwa amelipa, haina tofauti na kutoka nje ya studio zetu za TBC ukaingia Mwenge hapo, ukanunua shati lako, ukaondoka. Hakuna tofauti. Tumekaa mahali GPSA kama duka. Hakuna urasimu, hakuna bureaucracy yoyote ya kupata kifaa kwetu.
Urasimu wote.
Na ili waelewe wakubwa zetu, wakurugenzi wa halmashauri, maafisa masuhuri kwenye taasisi hizi za umma, kama kuna taarifa tofauti na wanayopewa, sio kweli. Hata kama kuna utaratibu mwingine umefanyika nje na malipo ya malipo kufanyika, ikishakubaliwa kwamba taasisi hii imekubaliwa ipewe vifaa au ipate mafuta, ni jambo la dakika tu, sio zaidi ya hapo. Na ukirejea waraka wa huduma kwa mteja wa GPSA, umetutaka kuchukua dakika ambazo ni 5 tu. Kama hatua ya kulipa ulikuwa uje kwangu, basi ni dakika 5 tu ambayo unachukua kutoka kwangu ili kuhakikisha mfumo mwingine unafanyika. Na uzuri tuendelee kuishukuru serikali sana ya kwamba maboresho ya TEHAMA yamesaidia sana uboreshaji wa huduma serikalini. Leo utaratibu wa kulipa kutumia GEPG umerahisisha sana kiasi ambacho ni mteja alipe, sisi tuone, tutoe risiti, apate huduma, basi hakuna zaidi ya hapo.
Na kwa nikija kwako dada Mponzi, katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali lazima labda mnakumbana na changamoto mbalimbali. Labda je, nyie kama GPSA ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo katika utendaji wa shughuli zenu za kila siku?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama jinsi ambavyo mkurugenzi wa uendeshaji ameelezea majukumu ya GPSA, mojawapo likiwa ni kusimamia michakato yote ya zabuni za kuandaa wazabuni wa kufanya biashara na serikali. Tumepata changamoto nyingi kwa wazabuni wengi au wafanyabiashara kuilalamikia GPSA kwamba zabuni hizi zinatangazwa mara moja tu, kwa hiyo zinawanyima fursa ya kufanya biashara kwa zile kampuni ambazo ni changa. Unajua kampuni nyingine zinaanzishwa wakati tayari michakato hii imekwisha kukamilika, kwa hiyo wafanyabiashara hawa wanashindwa kushiriki hii michakato ya zabuni na kukaa bila kufanya biashara kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya malalamiko ambayo wazabuni hawa wa bidhaa na huduma mtambuka wamekuwa wakilalamikia wakala wa huduma ununuzi serikalini ambayo ndio GPSA. Lakini pia ndugu mtangazaji, kuna changamoto nyingine namba 2, ambayo changamoto hii tumeona wazabuni wengi wamekosa uelewa wa kuelewa namna gani michakato hii inapaswa kufanyika. Wazabuni wengine wameshindwa kukosa uelewa namna hata kusoma ile tender document, kujua anatakiwa afanye nini, aanze na kipi, amalize na kipi. Kwa hiyo wazabuni wengi wamekosa uelewa, wana uwezo wa kufanya biashara, wana mitaji mizuri ya kutosha, lakini unakuta huyu mfanyabiashara amekosa tu zabuni kwa sababu amekosa ule uelewa hata wa kusoma kitabu cha zabuni kujua ni mambo gani anatakiwa ayatekeleze. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni changamoto. Tumekosa wafanyabiashara wengi wazuri ambao wana uwezo wa kufanya biashara na serikali kwa kukosa uelewa au elimu ambayo ni finyu. Lakini pia ndugu mtangazaji, kuna changamoto nyingine ya tatu ambayo hii imekuwa ni kubwa kwa taasisi nyingi za serikali. Kumekuwa na upotoshwaji wa taarifa kuhusu huduma zinazotolewa na wakala. Watu wamekuwa wakipotosha taarifa, aidha watendaji wa chini au maafisa masuuli wale wakuu wao, baadhi ya hao, sio wote. Kuna baadhi ya taasisi za serikali wamekuwa wakifanya vizuri huduma na kufanya taratibu nzuri za ununuzi na GPSA, GPSA, sorry. Lakini watu wamekuwa wakipotosha hizi taarifa kuelezea tofauti na ambavyo huduma za wakala zinatolewa. Kwa hiyo hii ni changamoto nyingine ambayo GPSA tumeipata kwamba kumekuwa na upotoshwaji wa taarifa.
Na labda kwa kulingana na hizo changamoto, Bwana Mwakiselu, Labda kuna maboresho yote ambayo GPSA imeyafanya ili kuweza kuondokana na hizi changamoto, na pengine labda katika hizo changamoto na maboresho hayo labda pia kuna mafanikio ambayo nyie kama GPSA mmeyapata katika shughuli zenu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama alivyozungumza meneja, katika utekelezaji wetu wa majukumu tunakutana na baadhi ya changamoto, lakini pia kuna mikakati ambayo imeandaliwa, lakini pia na mafanikio. Sasa naomba nizungumze kwenye mafanikio ambayo tumeanza kuyapata baada ya kuboresha utendaji wetu. Moja, kwenye upande wa utoaji wa huduma. Kwa sasa utoaji wa huduma zetu hasa kwenye eneo la mafuta, tunatoa huduma kuanzia saa 1:30 mpaka saa 12 jioni kwa siku zote mpaka siku za sikukuu za kitaifa, saa 1:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Saa 1:30 asubuhi.
Kwa hiyo taasisi za serikali zinapohitaji huduma kwa wakati wote kwa kipindi hicho, huduma za mafuta, sisi tumehakikisha huduma hiyo inapatikana ili shughuli za serikali ziweze kuendelea. Lakini pia kwa upande wa mafanikio, sisi kama GPSA tumeshiriki pia kwenye tunasema kwenye ugomboaji wa mizigo ya taasisi za serikali mbalimbali. Sasa naomba nitaje baadhi ya taasisi za serikali ambazo kwa namna moja au nyingine zinasaidia katika kushiriki kwenye uchumi wa nchi pamoja na miundombinu. Kwa mfano, kwa mwaka jana kuna taasisi ya serikali inaitwa NDC, National Development Corporation. Wao tuligomboa zaidi ya matrekta 100. Matrekta yale yaligombolewa na ukiangalia kwa gharama zetu ni gharama nafuu, na matrekta yale yanasaidia kwenda kukopesha wakulima kwa bei nafuu. Kwa utaona ni namna gani ambavyo GPSA inashiriki kwenye kusaidia serikali katika utekelezaji wa majukumu yao. Kwa hiyo wakulima wanakopeshwa yale matrekta, wanafanya kazi zao za kilimo kwa kuzingatia taratibu ambazo za shirika hilo limewapa. Lakini pia GPSA tumepata fursa. Naomba nitumie nafasi hii pia kuishukuru serikali kwa kutuamini katika kituo chetu cha ugomboaji. Tumeweza kugomboa mizigo ambayo ya wafanyabiashara kutoka nchi zilizokuwa kusini mwa Afrika ambao pia walishiriki kwenye mkutano wa SADC katika wiki ya biashara, katika maonyesho ya biashara. Kwa hiyo walikuja na mizigo yao ambayo tuliweza kuigomboa katika sehemu mbalimbali katika maeneo ya viwanja vya ndege, lakini pia na bandarini. Kwa kwetu haya ni mafanikio ni makubwa kwa sababu ni jukumu kubwa na mkutano ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ukiaminika unatakiwa ufanye vizuri, na sisi tunaishukuru serikali kwa sababu imetuamini na sisi tumefanya hivyo. Lakini pia kwa upande wa mafanikio ningependa pia kuzungumzia kwenye eneo la tunasema kwenye eneo la uwezo wa utoaji wa huduma zetu sasa. Tunatoa huduma wakati wote taasisi inapopata kazi. Kwa mfano sasa hivi tunatoa huduma ya tunasema third party procurement, yani tunaweza tukatoa huduma ya kuwanunulia taasisi za serikali kwa niaba yao wanapokosa utaalamu katika eneo husika la ununuzi, basi sisi GPSA pia tunafanya kazi hiyo. Iko mifano, iko taasisi ya TMX tumewasaidia katika kupata mzabuni ambaye katika mfumo wa kuwapata wafanyabiashara pamoja na wauzaji katika maeneo ya tunasema ya commodities. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa kwetu sisi.
Labda nikija kwako dada Devota Mponzi, ni kwa jinsi gani basi hawa wajasiriamali wadogo kama alivyoongea Bwana Priestley wako kule ndani kabisa, labda Nachingwea huko au labda huko Songwe huko uliko, lakini wako ndani zaidi, jinsi gani ambavyo wanaweza wakawapata nyie GPSA na kuweza kufanya kazi pamoja na nyie?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wajasiriamali hawa wanaweza kutupata. Kwanza kabisa tuna tovuti yetu ya wakala. Tunapatikana kwenye tovuti yetu ya wakala, lakini pia tuna ofisi katika mikoa yote 26 Tanzania bara. Lakini pamoja na hizo ofisi katika mikoa 26, bado tuna vituo viwili. Tuna kituo wilaya Ileje, tuna kituo wilayani Kahama. Kwa hiyo moja kwa moja taarifa zetu, namba zetu za simu kupitia tovuti yetu ya wakala na ofisi zetu katika makao makuu ya kila mkoa tunapatikana.
Sawa. Na kwa kumalizia labda kipindi hiki, mkurugenzi wa uendeshaji, je, kuna mikakati yote ambayo mmejiwekea au mna mipango yoyote mbeleni ambayo mnatarajia kuifanya kama GPSA? Na je, ni nini wito wako kwa serikali na kwa umma kwa ujumla?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama wenzangu walivyokuwa wanazungumza, ni kweli kabisa GPSA ni taasisi ambayo imekuwa ni taasisi ya kimkakati, na siku zote GPSA imekuwa inatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia inatoa huduma pamoja na vifaa ili kuweza kupata ile thamani halisi ya ununuzi. Kwa maana hiyo GPSA ina mikakati mbalimbali ambayo kimsingi imejiwekea, mwisho wa siku misingi yake iliyokuwa imejiwekea iweze kufikiwa. Kwa mfano, GPSA tumeendelea siku zote kutafuta vyanzo sahihi vya upatikanaji wa bidhaa zetu. Tunapozungumzia vyanzo sahihi, maana yake ni kwamba ili uweze kutoa huduma ya vifaa lazima uwe na chanzo sahihi kitachokupatia huduma yenye ubora.
Kwa hiyo huo ni mmojawapo wa mpango.
Huo mmoja wa mpango, na of course tunaendelea nao na tumekushaanza kupata wazabuni. Kuna maeneo ambayo tunapata wazabuni wa nje, lakini kuna maeneo tunapata wazabuni wa ndani ambao kwenye maeneo ya wazalishaji kwa viwanda. Sasa hawa wanatusaidia, tunapata bidhaa zenye ubora, tunapata bidhaa zenye bei nafuu. Na ukishaingiza bidhaa yenye ubora na bei nafuu, mwisho wa siku taasisi za serikali zinaweza zikapata huduma ile na kuendelea na shughuli zake kwa kuzingatia unafuu huo. Lakini pia sisi GPSA imetusaidia kwa utaratibu huo. Tumeweza tu kwa mwaka jana wa fedha wa serikali tumeweza kuchangia kiasi cha milioni 500 katika mfuko mkuu wa serikali. Sasa katika miaka yote toka GPSA imeanzishwa hatukuweza kufanya hicho, lakini kwa mwaka jana wa fedha wa serikali tumeweza kuchangia hicho.
Kwa hiyo hiyo imekuwa kama ni gawio.
Hiyo kama gawio, lakini kwetu sisi tunasema ukiangalia tunasema ni kama ni mchango katika mfuko wa serikali.
Sasa labda kwa kumalizia kabisa, wito wako kwa serikali na jamii kwa ujumla, na ukizingatia tumepata hapa katikati ugeni wa SADC na tumekuwa sasa hivi ni mwenyeji wa SADC, rais wetu amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa SADC.
Ndio.
Je, nini wito wako kwa wajasiriamali, kwa wananchi na kwa serikali kwa ujumla kuhusu shughuli zote za GPSA katika kufanya shughuli zao?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wito wangu mimi kwa wajasiriamali, kwa umma pamoja na taasisi za serikali. Moja, ngoja tuanze kwa upande wa wajasiriamali. Kama alivyokuwa anazungumza meneja wa Mwanza, GPSA ni sehemu ambayo inawaunganisha wafanyabiashara, wajasiriamali katika kufanya kazi na taasisi za serikali. Kwa hiyo hii taasisi ipo, tunapotoa fursa za matangazo ya zabuni tunawasihi sana waweze kushiriki kwa sababu ni sehemu pia ya kushiriki katika ujenzi wa uchumi wa nchi. Kwa hiyo taasisi ipo, tunawaomba sana waendelee kutumia huduma zetu.
Nimeuliza hapo kuhusu SADC, jinsi gani ambavyo nyie GPSA mnaweza kulinki sasa wajasiriamali wadogo ili waweze na wenyewe kutanua wigo wao na kutumia hii fursa ya SADC iliyopo.
Asante sana. Ndugu mtangazaji, kwanza kabla sijajibu moja kwa moja kwa namna ya wajasiriamali wanaweza wakalinki na fursa ya SADC, labda nizungumze tu pia kwa maana ya GPSA na sisi tulipata nafasi ya ushiriki katika kuhakikisha mkutano huu unakwenda sawa sawa. Tulishiriki kwenye upande wa utoaji wa vifaa kwa maana ya ugomboaji wa vifaa vya wafanyabiashara hao, wafanyabiashara wa nchi za wenzetu ambao walishiriki katika siku ya wiki ya biashara. Lakini pia GPSA tulipata nafasi ya kugomboa baadhi ya beji ambazo zilitumika kwa viongozi walioshiriki pale. Lakini pia GPSA imepata nafasi ya utoaji wa huduma ya mafuta kwa magari ya serikali ambayo yalikuwa na ratibu zoezi zima la mkutano ule. Sasa nakuja kwenye swala la wafanyabiashara. Tumesema siku zote GPSA ni tunasema GPSA ni kiungo cha kumkutanisha mfanyabiashara na taasisi za serikali. Lakini pia kwa kupitia utaratibu huo GPSA tunaendelea kusisitiza Wafanyabiashara wetu waendelee kuhakikisha wanafata vile vigezo vidogo vya msingi ambavyo kama meneja wa Mwanza alivyozungumza, kwanza wahakikishe wanasajili biashara zao, wanazirasimisha, lakini pia wahakikishe wanakutana na fursa, wanashiriki kwenye fursa ambazo tunazitoa. Lakini na sisi pia kama GPSA tuna nafasi kwa maana ya ushiriki wa namna moja au nyingine, namna ambavyo tunaweza kubadilishana taarifa. Lakini kwenye soko la tunazungumza kwenye soko la Sadiki, kwenye upande wa tunazungumzia kwenye upande wa mazao. Sasa inapotokea fursa ya wafanyabiashara hawa ambao wanatakiwa wapeleke bidhaa hizo nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kupitia tu GPSA, maanake GPSA ina utaratibu wa awali wa kuweza kuwarasimisha wafanyabiashara. Sasa wafanyabiashara hao wakiweza kuingia rasmi kwenye michakato ya GPSA, maanake hata akiingia kwenye fursa hii ataweza kupita. Kama amepita kwenye GPSA, maana yake hata huku ataposhiriki inakuwa haina tatizo, kwa sababu tayari huyu ameweza kupita huku, amefundishwa taratibu za kushiriki kwenye biashara mbalimbali. Kwa hiyo GPSA unaweza usione moja kwa moja inaweza kumsaidia namna gani, lakini kitendo kile cha kuweza kuwaratibu ni namna ya kuwafundisha wafanyabiashara kwenye kushiriki kuchangamkia fursa mbalimbali.
Na mimi niwashukuru sana kwa ushiriki wenu, na msisite kushiriki nasi tena pale ambako tutawahitaji labda katika vipindi vingine ili mkaweza kutoa ufafanuzi mbalimbali. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Niwashukuru sana sana sana. Naam, ndugu mtazamaji, mpaka hapo kipindi hiki maalum kutoka GPSA hakina la ziada. Ni matumaini yangu tumesikia mengi kutoka kwa maafisa hawa wa GPSA, na kama utakuwa na shida yoyote, utakuwa unahitaji huduma yoyote, basi usisite kuwapigia simu au usisite kutembelea vituo vyote ambako wanapatikana. Kukuletea kipindi hiki nilikuwa ni mimi Veronica Bisendo. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vyote vinavyoendelea hapa TBC, ukweli na uhakika.